Tunatoa pongezi pia kwa Muungano wa Mataifa iliyotuma brigade iliyofika hapa. Kunakuwa ndugu wetu wa Tanzania, kunakuwa wa Malawi, kunakuwa wa South Africa. Tunawashukuru wote kwa kazi waliofanya ili tuweze kumaliza hiyo vita pamoja na M23. Lakini tunakuwa na mashaka nyingi kwa kuona hiyo ni kipindi kimoja, kipindi kigumu kinabaki ya sisi kupigana nayo, inakuwa hawa wanaita wa FDLR. Hapo ndipo patakuwa kazi ngumu sana ya kuweza kufanya, na ndio maana tunaona kama kipindi kinachofuata ndio kitakuwa kigumu zaidi.
Unasema kwamba amani kupatikana katika Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo lazima kuwe mazungumzo na nyinyi ama kikao na upinzani wa.
Kipindi kwa kufuatia inakuwa siasa sasa, na mwa hiyo siasa ndio tunaona Kabila na tunaona Tshisekedi. Sasa tunaona hapo ndio tutatafuta kutatua mzozo wa Kongo unaanzia wapi na vipi inaweza kuisha.
Kwa unadhani unaanzia wapi na utawisha lini?
Leo uongozi au watu wanaita AFDL ndio walileta Kabila, na ukaona fujo yote na kwa ndani ya Kongo. Tulianza AFDL, AFDL kazaa RCD, RCD kazaa la CNDP, CNDP nazaa la M23. Na hiyo yote Kabila anajua vipi ilianza ile yote. Ndio maana tunasema kabla yeye atakuwa pale kama kiongozi wa Kongo, shida ingali.